Bwana, kuna uchunguzi, kuna research hapa ambayo imetoka, utafiti unasema ya kwamba tafiti zingine zinasema ya kwamba utafiti unaonesha kadri wanandoa wanavyoishi pamoja kwa muda mrefu, nyuso zao zinaanza kufanana kidogo kutokana na tabia na hisia wanazoshiriki. Sijui kama umeipata hiyo.
Meipata.
Utafiti unaonyesha kuwa kadri wanandoa wanavyoishi pamoja kwa muda mrefu, nyuso zao hufanana.
Ndio ile inasema tupendane mpaka tufanane. Waswahili wana huo msemo kabisa.
Ndio, ndio.
It's a very straightforward na it's the truth behind it. Sijaijua hiyo logic inakoja aje, lakini by default huwa inakuja tu kambe mnafanana hivi mnaona.
Yeah.
Nadhani mimi kitu ambacho najua ni mazoea.
Yeah.
Wajua sometimes kuna vitu fulani ukiviona unakumbuka kitu fulani.
Ndio.
Ni kama sasa hivi uonyeshwe labda green, mara nyingi unakumbuka tu Gor Mahia, si ndio eh?
Yeah. Yeah. Ndio.
Ukiona yellow unaona tu ni school bus fulani hivi. Kuna vitu fulani ambao unavilinganisha. Sasa ni ile ni zoee Rio wake anakuanga ni Joylin, yani daily Rio Joy, Rio Joy, yani inakuja mpaka naona nikawa kwa macho yangu mimi nishazoea, nikiona huyu nimeona huyu.
Ndio. Automatically. Ndio.
Nadhani huwa, but it's true that mkikaa na mtu kwa muda yani inakaa kambe you look alike, mnafanana sana.
Mnafanana.
Ukiangalia Riggy G na Mama Dorcas sura ziko karibu sana.
Ndio.
Ukiangalia number one His Excellency WSR na Mama Rachel pia sura ziko mbali sana. Jaribu kucheki tu wale watu wa huu na Nameless, yani ukiona kambe ni mtu na sister yake, yani wanafanana sana.
Kweli, kweli. Wameanza kufanana fanana.
It's true by the way. Hata Diana na Bahati pia kambe inakuja for sure.
Wacha.
Next, hata ukiangalia hii ya juzi ambayo alifanya face reveal ya gender reveal juzi, Steve Simple Boy na baby wake pia sura zinaanza kuingiana.
Ndio. Pia kufanana.
It's true.
Hivi Jay-Z na Beyonce.
Kambe unaona inaenda kukuja tu hivyo tu. Juu ushaizoea yani kwa macho yako ukiona huyu unaona huyu.
Unaona huyo. Huu utafiti je, ni ukweli?
It's true, imagine.
Pale ulipo wewe unafanana bwanako. Imagine bwanako vile alivyo.
Ama unafanana na bibi yako pia. Ni huyu ulize inaumiza hiyo na tuona unafanana na bibi yako.
Ndio, ni mrembo.
But it's true, imagine.
Na
Yes.
kuna sura zingine najaribu kuzileta kwa sura yangu jamani, na ukiniambia kwamba bwana unafanana na wake zao, naonea huruma wake zao jamani.
Unaona
Hii nayo ni kumuonea
huyu akai kufanana na huyu kabisa.
ndio bwanake kabisa. Lakini ni tafiti hizi zinasema kwamba wanandoa ambao wamekaa sana, kuna vile wataanza kufanana, iwe ni sura, iwe ni tabia. But how true is this? Je, unafanana na mke wako? Je, unafanana na bwanako? Chunguli.
Salimia seneta yangu hapo. Sasa inatakana waangalie kura yako ni walisema wanafanana mfukoni ama ni wapi, tabia pengine kidogo, lakini sura hii yangu tu wa Maragoli iende fanana mama.
Mesalimika sana.
Hau mtu alizaliwa sura yake hau.
Kwa hivyo nasema sura yako ya Kimaragoli haifanani na ya ninio ya mkeo.
Ai, hapa vitu viwili tofauti bwana.
Imagine hata uwe na sura vipi, lakini kama kuna upendo na mko pamoja, huwa zinaenda kuingiliana.
Ndio.
Kuna nuru fulani tu
Inaanza kuingia pale.
inawanyosha nyote yani.
Sikie hiyo. Hello. Hello.
ShugaBoy. Habari ya asubuhi.
Salama salama, mimi tunaongea na nani kutoka wapi asubuhi ya leo?
Bizi wema kutoka Paipu.
Yes.
Salimia ShugaBoy. Man U tutakufa nayo. Acha niseme hivi.
Mesalimika sana.
Wacha niseme hivi. Mkikaa na mtu sana huwa mnaanza kufanana. Mi hata kuna wenye, mi ni mfanyabiashara, kuna wenye nauzianga.
Ndio.
Naitanga na ya huyo mama brother yake, na kumbe jana karibu anitaka akiniambia ni mzee ya kucheza na yeye, so kuna kufanana mahali.
Ndio. Okay. Sema kwamba kuna uwezekano watu wakafanana. Asubuhi ya leo, itafiti, how true is it? 22277 bonga nasi pale ndani.